Akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Hili neno kuitunza hapa Kiebrania ni neno shamar, ambalo tafsiri yake ni kulinda, kutunza, kuangalia, kuhifadhi na kulinda, kutunza kitu ambacho ni cha thamani. Kwa hiyo tunaposema Mungu hututunza, tafsiri yake Mungu hutulinda, Mungu hutuangalia, Mungu hututunza, Mungu hutuhifadhi kama kitu cha thamani. Bwana apewe sifa. Lakini tukirudi kwenye maisha yetu ya kila siku, wamama wanalalamika, wanasema hivi, hatunzi familia, hatunzi familia, hatunzi familia. Tafsiri yake ni nini? Hatoi chakula, hatoi hela ya kodi, hanunulii watoto nguo, halipi ada, hafanyi chochote. Kwa hiyo kwa kurejea tafsiri ya baba na familia yake, ina maana Mungu anatutunza kwa kutupa chakula, kwa kutupa mavazi, kwa kutupa ada za watoto, kwa kutupa matibabu, kwa kutupa kila tunachohitaji. Haleluya. Kwa tunaposema Mungu hututunza kwa uweza wake mkuu, maana yake ndio hiyo, kutunza.